Na wakazi wa maeneo ya Umande hadi Naibor, kaunti ya Laikipia, wanalalamikia uhaba wa maji wakiwalaumu wakulima wanaoishi upande wa juu wa mto Sirimon kwa kufungua maji ya mto huo yasifike nyanda za chini. Upande wa juu wa mto huo kuna maji ya kutosha ambayo ni ingawaje safari ya kilomita 5 tu kufuatia mkondo wa mto Sirimon kuelekea chini inaonyesha taswira ya kunyauka. Wakulima wa mashamba makubwa ya maua wanalaumiwa zaidi kwa kutumia mifereji mikubwa mno kuelekea maji ya mto huo kwenye mashamba yao. Wakazi wanasema wamelazimika kununua maji kwa bei ghali, jambo ambalo linafanya maisha yao kuwa magumu zaidi.
Tumetaabika sana juu mto inakaa barabara, juu hakuna maji. Tumepanga laini kutoka asubuhi saa 11 mpaka saa hizi na imekatika, na hatuna ya kupika. Uchafu ndio mingi, mpaka ya kuosha vyombo, kuosha watoto, kupika hakuna.
Sasa maji imekauka, imebaki maji chafu. Hii maji chafu ndio tunatumia kupika, kunawa. Hata ya kunawa wasee walipotea sababu hakuna maji ya kunawa. Hata hii maji ukinawa nayo unaparara kabisa. Hakuna maji. Chakula ni bei kali, maji ni kununua, na mahali unaenda kununua maji ni mbali sana na hapa tuko.
Sisi tunaomba wa viongozi wa Warma na hawa wa bodi ya maji wote waingilie kati, watu wale wako upper zone waachilie hii mto, sababu hii mto haina shida yoyote. Shida ya hii mto ni kuelekezwa kwa mashamba, ni kuchukuliwa maji yote na intake. Sisi wenyewe tumezunguka mlima Kenya yote, tumeconfirm maji iko na iko maji ya kutosha.